Mambo vipi mdau wa soka? E bwana, asante kama ushabonyeza alama nyekundu ambayo ipo chini ya video hii ile andikwa neno subscribe, unakuwa upitwi na taarifa zetu pindi tunapokuwekea katika channel yetu pendwa kabisa Rich Sport. Ila kama ni mara kabisa unaingia Rich Sport, jua kwamba umepitwa na taarifa nyingi kemkem kibao. Sasa ili usiende kupata taarifa zetu, cha kufanya ni kitu rahisi kabisa, kwenye simu ya kiganjani, kompyuta au laptop, ni kubonyeza neno jekundu lililoandikwa subscribe, kisha ukabonyeza na alama ya kengele iliyokuwa hapo chini pembeni, unakuwa unapata taarifa zetu moja kwa moja kwenye kifaa chako pasipo kuanza kusechi au kuzitafuta mara kwingine, zinakuwa zikukufikia ikiwa tu umesubscribe na kubonyeza alama kengele. Fanya hivyo sasa hivi kupata taarifa zetu masaa 24 popote ulipo duniani zinakuwa zikukufikia. Bana, pia unaweza kuniandikia hapo kwenye upande wa comment unatazama au kusikiliza taarifa kutoka maeneo hapa Tanzania. Kama ni mkoa niandikie unasikiliza au kutazama kutoka mkoa gani, na kama upo nje Tanzania pia usiofu, niandikie unasikiliza au kutazama kutoka nchi gani, nami pia nitaweza kupitia maoni yako na kushare mawili matatu kwenye upande wa comment. Sasa nimerejea tena on air kwa ajili ya kujuza ambayo nimehappen this time around. Nadhani furaha imekuwa kubwa sana kwa klabu nzima ya Yanga kwa sababu tupo na vijana ambao wanachapa kazi kweli kweli. Hapa namzungumzia Privaldinho ambaye alikuwa anafanya katika kituo cha Clouds FM, lakini pia namzungumzia Alikamwe ambaye naye pia alikuwa anafanya katika kituo cha Clouds, I mean Azam Media, na kwa sasa hivi wote wamejoin moja kwa moja kupitia katika upande wa Yanga ambaye amezaliwa mwaka 1935. Furaha imekuwa kubwa kwa sababu leo wameshakusha kumaliza dili lao zima na kusaini mkataba wa na Jembe Energy. Sasa mambo ni makubwa kweli kweli na wengi wamefurahi the way mambo yanavyozidi kwenda. Kumbuka Yanga amezidi sana kujizolea umaarufu mkubwa, huku vijana wawili Alikamwe na Privaldinho basi wapo wanahakikisha kwamba nafasi ambazo zipo wazi wamejaribu kuzijaza kwa ukubwa. Kumbuka Alikamwe ni afisa habari upande wa Yanga, huku Privaldinho anashughulika katika masuala mazima ya digital, yani ma digital platform yanaendaje, lakini pia na control mambo yanakuwa safi kabisa. Sasa leo kupitia katika kurasa wa msemaji wa klabu nzima ya Yanga, hapa namzungumzia Haji Sunday Manara, ameposti picha ambazo zimezua gumzo sana katika mitandao ya kijamii, lakini pia hizo picha zikionyesha wazi kwamba kama ndivyo ambavyo unaona ni picha ya msemaji wa klabu nzima ya Yanga, huku Privaldinho, huku Alikamwe, ingine ni Alikamwe huku Privaldinho, lakini pia Alikamwe huku Hajimanara, mara Privaldinho huku Hajimanara. Lakini pia akasindikiza na maneno haya akasema, nisikize kwa makini, anajiita Haji S Manara, akasema huwa napenda kuposti mwisho ili nione engo zao na najua inatengeneza mjadala mpya kuhusu hili. Mabibi na mabwana, hawa wanakwenda kuisaidia hii klabu, wanakwenda kutupatia waliotoka nayo nje, wanakwenda kuongeza kasi ya klabu mitandaoni, na wajua ni vijana wadogo lakini very sharps, tunawalinda kama wao wanavyopaswa kuilinda hii klabu kwa kila hali. Tutawasapoti na tutawapa dira yetu ya sasa na ya baadaye. Kikubwa na wasi wananchi tuwaunge mkono ili walicho nacho kiinufaishe hii taasisi kubwa zaidi kisports Afrika Mashariki. Wakati huu nikiwa nje, sitaacha kuwapa nilichonacho kwa maslahi ya club. Tumezungumza nao kwa kina na wanajua wananchi na klabu inategemea nini toka kwao. Karibuni sana klabu, karibuni sana katika klabu ya wananchi ya watu wa nchi hii. Tegemeeni full support yangu binafsi. NB, baraka za Mungu ziwaangazie katika utumishi wenu kwetu. Akatagi chini Alikamwe, akatagi chini Privaldinho. Chini akasema iwe jua iwe mvua. Chini akasema Bugatti, akatagi Bugatti. Sasa comment ya kwanza ina kwake Oscar Jayara, akatagi Haji Manara, wewe ni mtu wa hovyo. Sasa wewe ni mtu wa hovyo. Sasa sijui kama nishania katuma emoji kama za kucheka. Sasa hayo ndio aliongea Haji Sunday Manara kupitia katika kurasa yake ya Instagram, ambapo amezua gumzo mkubwa sana na mitandao ya kijamii kwa sababu Alikamwe Alikuwa na ugomvi mkubwa sana na msemaji wa klabu nzima ya Yanga, huku akiwa anamshutumu Alikamwe, anasema kwamba Haji anaonekana anajichukulia madaraka sana. Sasa Hajimanara akiitisha press conference upande wa Dodoma, akazungumza vitu vingi ambavyo vimezua gumzo katika mitandao ya kijamii, lakini pia Alikamwe akamwomba msamaha kupitia katika kituo cha Wasafi Media, wakazungumza akaomba msamaha. Sasa Hajimanara akamsamehe, na leo hii umeona picha nimekuletea live live kupitia chimbo nambari 1 za kiburudani lakini pia za kimichezo, kwa sababu tunakupa habari ambazo zenye ukweli takriban 100%. Sasa una mtazamo gani katika hili swala liliongelea Haji Sunday Manara K Bugatti? Maana yeye ndio msemaji wa klabu nzima ya Yanga, huku imezaliwa mwaka 1935 na ikiongozwa na CEO anamzungumzia Andrew, lakini pia SO anamzungumzia Engineer Hersi. Na mtazamo gani kama shabiki yangu? Niachia katika upande wa comment na mimi nitakuja kujibu. Niambie kilicho kufurahisha leo, lakini kilicho kuhuzunisha, lakini kilicho kushangaza leo ni kipi? Niachia katika upande wa comment na mimi nitakuja kuijibu. Hii ni Rich Sport, mimi ni Screen Protector. Subscribe kwa wingi, share, like na comment. Utakuwa mjanja kila siku na utakuwa umetisha zaidi, utakuwa mjanja na utakuwa mwanafamilia bora kabisa kupitia chimbo nambari 1 na masuala mazima ya kimichezo ambapo tunakupa habari zenye ukweli takriban 100%.